Mtu mmoja mkazi wa Rukwa manispaa ya Sumbawanga anasadikika kupoteza maisha mara baada ya kusombwa na maji kufuatia mvua kubwa zinazonyesha mkoani humo. Mwenyekiti wa mtaa wa Msua anasimulia tukio hilo.
Nimepigiwa simu kwenye saa 5 kasoro kuhusu hili tukio. Nimepigiwa na balozi wetu wa mtaa wetu kwamba bwana ana mashamba maeneo haya. Alipokuwa anavuka nikaenda kwenye jeshi la wahamiaji zimamoto. Kweli nimekutana na maafisa pale, nikawapa taarifa, na kwa hivyo tunashukuru kwa muda mfupi wametoa ushirikiano. Nilivyowaambia kama ndani ya dakika 5 tukaanza safari ya kuja kwenye tukio.
Nao baadhi ya wananchi wakawa na haya ya kusema.
Kuona nyumba yetu iko hapo barabarani. Sasa nimekaa nimeona gari inapita na maskari, nikasema huku chini kuna nini? Sisi tukajua matukio ya wezi kwa sababu sasa hivi ndio ameshamiri sana hapa mtaani. Kwa hiyo tukakimbia tukaambiwa kwamba kuna mtu amedumbukia mtoni. Kwa hiyo watu tukawa tunafuata kuja kuangalia huyo mtu aliyodumbukia mtoni. Kwa hiyo tukio hata mimi mwenyewe binafsi tu, yani limenishtua.
Naitwa George Kasale, ni mkazi wa Sumbawanga mjini hapa maeneo ya Chanji Stand. Nimekuja kushuhudia tukio la mtu ambaye inasemekana kwamba amefia kwenye maji, lakini mpaka sasa hivi chanzo hakijafahamika. Lakini pia sijajua kama ni kijana au ni mzee, sijajua kama ni wa kike au wa kiume, lakini baadaye majibu yatapatikana tu.
Aidha, jeshi la zimamoto na uokoaji limewataka wananchi mkoani humo kuchukua tahadhari katika kipindi hiki cha mvua.
Huu sasa ni mwendelezo wa matukio ya watu kufariki kwa maji, kwa maana kutumbukia kwenye mito, kwenye madimbwi. Hili ni tukio la tano. Sasa huyu sasa ni mtu wa tano katika ndani ya mwezi mmoja. Sasa tunaona matukio haya yanaongezeka sana. Kwa hiyo mimi kama kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji naendelea kutoa rai kwa wananchi wetu wote wa Rukwa na viunga vyake vyote kuchukua tahadhari sana katika kipindi hiki cha mvua. Kama mjuavyo kwamba Rukwa tumezungukwa na mito mingi, lakini pia tuna maziwa, hasa katika kipindi ambacho mvua zinanyesha kubwa sana. Kwa mfano usiku wa kuamkia leo tumeshuhudia mvua kubwa sana zikinyesha. Kwa hiyo pia nao nitoe rai pia kukaa na watoto wao manyumbani, kuto kwa ruhusu kabisa kuja kutembea ama kuoga kwenye mito hii ama kuvuka, kwa sababu kwa kufanya hivyo wanaweza kasombwa. Kwa sababu kina cha maji, maji yanakuwa na nguvu, unaweza ukateleza pasipo tahadhari yote na ukapoteza uhai. Kwa hiyo haya ni machache ambayo nikasema nitumie nafasi hii pia kuendelea kuwaasa sana wananchi wetu wote wa Rukwa na viunga vyake vyote kuwa na tahadhari kubwa sana katika msimu huu wa mvua. Sababu haya matukio sasa mkoani kwetu tunaona sasa yameongezeka sana. Huyu ni kama ambavyo nitoka hapo nilivyoongea mwanzoni.
Nikiripoti kutoka eneo la tukio, Fredrick Mbaruku, Mapinduzi TV.